Ambazo tunaendelea kuzitafuta namna ya kuzikamilisha. Kwa hiyo nadhani muda mwafaka utakapo tutarudi pia kuwaonesha wananchi ni nafasi ipi ambayo ilikuwa imebakia kuikamilisha, lakini niwatoe hofu tu kwamba bado kwa mujibu wa ripoti hiyo kazi haijamaliza.
Tutarajie kama majina mangapi mapya yanaweza kaingia?
Kumekuwa na tetesi nyingi na nafasi zinazotajwa ni nyingi. Tuko katika dirisha dogo la usajili, ni mara chache sana kuweza kufanikiwa kila ambacho unakitamani ama kukitarget kukipata katika dirisha hili, lakini kuna maingizo labda linaweza yasiwe mengi, lakini halitapungua moja.
Kocha mkuu Miguel Gamondi inatajwa kuwa au inaripotiwa mtandaoni sana kwamba ametoa pendekezo kwamba aletewe mshambuliaji. Kuna ukweli katika hili?
Tuna ripoti ambayo amekabidhi kwa management, tunaendelea kuifanyia kazi na majibu yake yataonekana wakati wake utakapofika.
Gift Fred pamoja na Afizi Konkoni. Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba wanaweza kuonyeshwa mlango kutokea Yanga katika dirisha hili dogo ili kupisha maingizo mapya ya kimataifa ikiwemo kama Augustine Okrah na wengine ambao mtarajiwa kuwasajili.
Nani anaingia mmekwisha ona, lakini nani anatoka muda ukifika nao pia tutawaeleza wananchi na waandishi kwa ujumla ni nani na nani ambao kuwa sehemu ya mabadiliko haya, lakini mimi tuna kikosi kipana, kikosi ambacho kinatupa options. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mmeona tumekuja kwenye mashindano ya Mapinduzi. Burudani iliyozoeleka kupatikana ndio ile ile ambayo inapatikana hapa Zanzibar. Kwa hiyo wakati mwafaka ukifika pia wa kuondoka, sio kwa maana ya kuondoka kwa ambaye atapisha wenzake kwa sasa, pia naye tutamtambulisha.
Makamu wa Rais ARAFAT Alhaj, wakati tetesi zilikuwa ni nyingi sana kipindi hiki cha usajili na wachezaji wengi walikuwa wanaimbwa kuja Yanga. Miongoni mwa wachezaji hao ilikuwa ni Augustine Okrah, na mimi pia nilikuuliza ukaniambia wakati ukifika itakuwa hivyo. Lakini yupo mchezaji ambaye anaimbwa sana kujiunga tena na Yanga, Sankara Karamoko. Tutarajie mchezaji kutoka nje tena?
Malengo yetu kwenye dirisha hili la usajili ni kupata wachezaji ambao wataingia moja kwa moja kwenye kikosi chetu hasa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo yoyote ambaye tutamsajili, mimi niwahakikishie ni mchezaji ambaye atakwenda kucheza mashindano ya kimataifa.
Sawa, tukitizama mchezo ambao sasa mmecheza jana na kutoka na ushindi wa goli 5-0, lakini leo tunashuhudia hapa timu ikifanya mazoezi, mchezo unaofuata dhidi ya Jamus. Nini malengo yenu kwa upande wa viongozi, mnahitaji kitu gani kwenye Mapinduzi Cup?
Mapinduzi Cup, hasa mashindano haya ya msimu huu ni mashindano yenye historia kubwa kwa sababu Zanzibar inaadhimisha miaka 60 ya mapinduzi adhimu, na sisi tunataka kuwa sehemu ama alama ya historia kwenye mashindano haya. Kwa kama viongozi tumeleta timu na wote mmeona kikosi kilichokuja, wachezaji watakao join baadaye ambao wamepewa mapumziko na wachezaji wale wale wa kikosi chetu cha kwanza. Hiyo ni kuonesha kwamba malengo yetu msimu huu wa Mapinduzi ni kuhakikisha sisi ndio tunaibuka mabingwa wa mashindano haya, na ule mzigo ambao kamati imeuandaa wa milioni 100 unatakiwa uende kwa Young Africans Sports Club.
Na makamu, kuna mambo mengi nazungumza kwenye usajili wa Augustine Okrah kwa sababu alipenda kuitumikia klabu ya Simba pia. Wapo wachambuzi, wapo wadadisi wa mambo wanazungumza kwenye eneo la tabia zake nje ya uwanja. Wakati mnakwenda kufanya sajili zake, mlitazama kila kitu na ndivyo ilivyo au ni maneno tu ya nje ambayo tunasikia sisi?
Moja ya changamoto ambayo tunayo Watanzania ni kutoangalia vitu kwa undani wake, na huwa tunaridhika kwa haraka sana kwa kile ambacho tumepewa bila ya ku deep dive kwenye kuangalia ukweli uko wapi. Wanasema ukitaka kumuua mbwa unampa jina baya. Kwa hiyo ni utamaduni ambao umekuwa ukiendelea ndani ya sisi wa Tanzania kwamba jambo tukipewa hatulidadavui, hatulichanganui kwa undani wake. Lakini mimi niwatoe hofu. Augustine ni mchezaji mwenye uzoefu, ameshacheza mashindano makubwa Afrika, ameshachezea timu kubwa, ana experience na sina shaka na uwezo wake, lakini na hekima zake katika Kutoa mchango kwa timu ambayo anaichezea. Uwezo wake hauna mashaka, pia tumeona hakubahatika. Wakati mwingine wanasema kila mtu na mtue, inawezekana mtu wake hakuwa upande ambao aliufuata Tanzania, na sasa amempata mtu wake hapa Young Africans, na ninaamini atakapopewa nafasi Augustine Okrah atawapa majibu wale wote ambao walikuwa na wasiwasi na uwezo wake. Na sisi tumefanya evaluation, tumemfuatilia vizuri sana Okrah, tunajua yaliyotokea ambayo wengi hawayajui, ukweli ambao wengi hawajaujua ukoje, na ndio maana tulijiridhisha tukaamini kwamba badala ya kushauriana na mwalimu kwa mahitaji tulionayo, Okrah atakuja kutupa kile ambacho tunakitafuta.
Kwa maana hiyo ilikuwa ni chaguo la mwalimu ndo alimtaka Augustine Okrah, kwa sababu wapo ambao wanazungumza wanasema kwamba Augustine Okrah amesajiliwa na viongozi wa Yanga na si chaguo la kocha.
Usajili unafanywa na viongozi. Kocha anasema namtaka nani. Kwa hiyo ukisema kwamba amesajiliwa na viongozi wa Yanga hawajakosea. Kwa sababu mwalimu anasema mimi namtaka nani, mwalimu haendi kusajili.
Sawa.
Vice, umesema huna mashaka na uwezo wa Augustine Okrah, huna mashaka na fitness yake na huna mashaka na nidhamu yake?
Sina mashaka, na ndio maana nikasema Okrah ni mchezaji ambaye ana experience kubwa sana, anajua kipi kibaya, anajua kipi kizuri. Ameshacheza timu nyingi ya Afrika, lakini amecheza timu kubwa, amecheza Sudan, ameshacheza hapa Tanzania, alirudi kwao Ghana, sasa amerudi tena kwenye timu kubwa zaidi Tanzania. Kwa hiyo niwatoe hofu, ni mtu ambaye sisi tunaamini pia atakuwa role model kwa baadhi ya vijana wetu.
Alikosea kwenda Simba, alitokea nje Yanga eh?
Unasema?
Alikosea kuanzia Simba, alitokea nje Yanga eh?
Nimesema kila mtu na mtue.
Sawa, tukushukuru sana.
Asante sana.